Tukizungumzia ugonjwa wa wasiwasi, hili ni tatizo la afya ya akili ambapo mtu anakuwa na hofu iliyopitiliza ama anakuwa na wasiwasi uliopita kiasi ambacho pia inapelekea kupata mabadiliko ya tabia kutokana na hali hiyo.
Mm. Mm.
Ndiyo, tunasema ugonjwa wa wasiwasi, yani anxiety disorder kitaalamu.
Sasa.
Na ugonjwa huu unaweza ukawa muda mrefu ambapo pia inaweza ikawa mtu anapata hofu bila ya sababu ya wazi.
Mm. Sawa.
Ndiyo.
Na nije hapo kwa ndugu Hatibu, je, dalili zipi ambazo zinaonyesha kwamba mtu huyu ana ugonjwa huu wa wasiwasi?
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Tunapoangalia dalili za ugonjwa wa wasiwasi zipo nyingi, lakini pia dalili zinatokana na aina ya hiyo wasiwasi.
Sawa sawa. Mm.
Kwa mfano, mapigo ya moyo kwenda kasi, hii ni dalili ambayo inaweza ikajitokeza endapo mtu atakuwa na changamoto hii ya wasiwasi.
Mm.
Lakini vile vile unaweza ukawa na dalili labda pressure ikaongezeka, ukahisi moyo unakwenda mbio.
Mm.
Lakini dalili nyingine ambayo inaweza kuonesha kwamba huyu mtu ana wasiwasi, anaweza akawa ikashuka ile performance yake kwenye utendaji kazi, ikiwa mwanafunzi au vipi.
Mm. Mm.
Lakini muda mwingine hata ile cooperation na wenziwe pia inaweza ikapungua au akawa hana cooperation na wenziwe.
Okay.
Lakini dalili nyingine pia ambayo inaonesha kwamba huyu mtu ana changamoto hii ya wasiwasi, tunasema ni kukosa ile motivation au kutokujiamini.
Mm.
Yaani kwa mfano tunapozungumzia kwenye kesi ya academic, mtu anaweza labda anaambiwa nyanyuka, zungumza au present kitu chochote, lakini anashindwa.
Mm.
Kwa ile tunasema pia ni dalili ya ugonjwa wa wasiwasi.
Sawa sawa. Na je, hapa kuna tofauti gani kati ya ugonjwa huu wa wasiwasi na ile wasiwasi ya kawaida?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Tofauti ipo. Wasiwasi tunasema ni hali ya kawaida, lakini unapozidi tunasema ile in excess, ndo kuna hiyo disorder tunasema anxiety disorder.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Na ili tuseme huyu mtu ana changamoto, manake tunaangalia vigezo mbalimbali ambavyo huyu mtu anatakiwa awe navyo, ndo tuseme huyu mtu ana anxiety disorder.
Mm.
Kwa mfano tunaangalia kwa watoto labda.
Sawa sawa. Mm.
Kwa watoto kuna mtu labda akiwekwa mbali tu na mzazi wake, manake yeye anashindwa kucheza, anashindwa kufanya activity yoyote, yani anajihisi mpweke.
Mm.
Kwa hiyo ile ni wasiwasi. Lakini unaweza ukawa na wasiwasi kawaida, kwa mfano unaona mazingira labda ambayo hujazoea kibinadamu, pale inakubidi uwe na wasiwasi, hapa mbona ushafahamu.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Au kwa mfano upo nyumbani labda umeinjika chungu, unapika, huwezi ukajiacha tu, utakuja ile sije nikaunguza huko, yani ile inakuja ni wasiwasi, lakini yale sio maradhi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini sasa ukiwa una ile fear ya kupitiliza, yani hofu ya kupitiliza, kwa ile ndo tunasema ni ugonjwa tayari.
Mm. Mm. Sawa sawa. Asante sana. Nirudi tena hapa kwa ndugu Mariam.
Ndiyo.
Je, ugonjwa huu wa wasiwasi unaathiri vipi afya ya mwili?
Sawa, asante ndugu mtangazaji, swali zuri.
Mm.
Kama tulivyotangulia kusema hapo awali, kuna wasiwasi wa kawaida, lakini wasiwasi ukipitiliza manake inakuwa ni maradhi. Hata Waswahili wanasema wasiwasi ni akili, ila mimi nawaambia leo ukizidi inakuwa ni maradhi.
Mm. Mm.
Sasa wasiwasi unaathiri afya ya mwili kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, wasiwasi inapelekea mtu yani pressure kupanda, lakini vile vile mapigo ya moyo yanaenda kasi mtu akiwa na hiyo hali ya wasiwasi.
Sawa. Mm.
Lakini vile vile mtu akiwa na hali ya wasiwasi anakosa usingizi, anashindwa kulala vizuri kwa sababu anaweza akalala akaota ndoto mbaya, labda akalala yani usingizi ukawa unakata mara kwa mara.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo hali kama hiyo inapelekea maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, lakini vile yani kufanya, kwa sababu ukiwa na hali hii ya wasiwasi ama huu ugonjwa wa wasiwasi, yani anxiety disorder, inakuwa yani mwili muda wote upo active, upo vitani, manake unajua kama kuna danger inakuja tayari.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kawaida ya mwili manake inakuwa una yani tunasema flight, fight ama freeze response.
Maanake hii ni hali automatic ya mwili kwamba inajieka kwamba ikitokezea hatari tuna react vipi, mwili una mfumo huo.
Mm. Mm.
Lakini sasa ukiwa na wasiwasi, mwili wakati wote unakuwa upo katika hali kama hiyo ya kujiandaa kwa hatari, ili hali hakuna hatari kama yoyote ile.
Asante sana. Umesema hapo kwamba watu wanasema kwamba wasiwasi ndo akili.
Ndio.
Kwa hiyo ule wasiwasi ukizidi, kumbe ni maradhi.
Ndio, watu wengi wanashukulia wasiwasi ndo akili, utasikia mtaani huko, wasiwasi ndo akili.
Mhm. Wasiwasi ndo akili.
Ni kweli kwa sababu katika hali ya kawaida, wasiwasi wa kawaida tunasema ni fear.
Mm. Eh, sasa.
Maana yake inakuwa ni kama ni namna ya kulinda mwili. Pengine unaweza kupita sasa njia hii usiku usipite, maanake unakuwa unahairisha, maanake unajilinda wewe mwenyewe.
Eh. Mm.
Lakini sasa huu wasiwasi wa magonjwa maanake unaathiri mpaka shughuli zako za kawaida, mtu performance yake kazini, hawezi kufocus na kitu akafanya vizuri, anatetemeka, unatoka jasho tayari.
Sasa. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii inakuwa ni tofauti na ule wasiwasi wa automatic wa mwili.
Sasa, asante sana.
Ndio.
Nije kwa ndugu Hatibu. Je, kuna vitu gani hasa ambavyo mtu vinampelekea kuwa ana wasiwasi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mhm.
Vitu ambavyo vinaweza kuchangia mtu kuwa na hii wasiwasi vipo vingi, lakini pia tunasema life experience ambayo mtu alishawahi kupitia.
Mm.
Kwa mfano, mtu ambaye alishawahi kupitia trauma, matukio ambayo labda ya kuumiza, maybe alishawahi kufanyiwa kitu labda sexual abuse tunasema.
Sasa. Mm.
Kwa hiyo huyu mtu anaweza akadevelop hii anxiety disorder, maanake akawa ana wasiwasi.
Mhm. Sasa. Mm.
Lakini pia labda alishawahi kudrop katika masomo yake, labda alifeli, kwa hiyo pia anaweza akadevelop hii disorder, yani anxiety disorder, yani wasiwasi.
Mm. Mm.
Lakini pia ikiwa mtu labda ameshindwa kufikia ile potential yake, kuna kitu labda alikitarajia, lakini kwa wakati ule alishindwa kukitimiza.
Mhm.
Kwa hiyo hii pia inaweza kuchangia mtu kuwa na hii hali ya wasiwasi, lakini ndo tunasema haitakiwi ile iwe in excess, kwa sababu ikiwa in excess maana yake inaweza kupelekea hali ikawa mbaya zaidi na zaidi.
Sasa. Mm. Sasa, asante sana. Na je, labda ni makundi yepi ambayo yanakumbwa sana na huu ugonjwa? Yaani tukizungumzia kwamba upande wa vijana ama watu wazima.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwa tathmini ambazo zimeshawahi kufanywa, vijana wanakuwa wana suffer sana na hii hali ya wasiwasi, na hususan kundi la wanawake.
Mm. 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 Sana.
Kwa hiyo kwa mujibu wa recent data wanasema kwamba ratio ya wasiwasi au ugonjwa wa wasiwasi kati ya wanaume na wanawake ni 2:1.
Eh. Mm. Mm.
Maana yake tunasema kila kwenye wanaume au wanawake wawili au mwanamke mmoja wawili, basi watakuwa na wasiwasi kwenye mwanamume mmoja.
Mm. Moja.
Maana yake ndio ratio ya 2 kwa 1.
Sasa. Unakuta hapo wanaume wana sifa ya kujiamini. Kina mama ndio wenye wasiwasi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa ni kwa nini sana vijana ambao wanakuwa wanapatwa huu ugonjwa wa wasiwasi?
Haya, ugonjwa wa wasiwasi pia unaweza ukachangiwa na hali pia ya kimaisha kutokana na changamoto ambazo watu wanazipitia.
Mm. Sasa. Mm.
Kwa mfano kuna distressing event kama vile lack of employment, watu watakuwa hawana ajira. Kwa hiyo ukosefu wa ajira unachangia pia kuwa na hali hii ya wasiwasi, kwa sababu mtu atakuwa anataka apate yale basic need, mahitaji yake ya msingi, lakini anashindwa kuyapata kwa wakati.
Sasa. Mm.
Kwa hiyo inaweza ikachangia hivyo, lakini hali ya umaskini pia inaweza ikachangia kupata hii changamoto ya wasiwasi, lakini hata maradhi, changamoto ya maradhi, kwa mfano mtu ana chronic diseases, maradhi sugu, mtu ana pumu, mtu ana kesi za kansa.
Sasa. Mm. Sasa. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii pia inaweza ikachangia kuwa na hali ya wasiwasi. Asante.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kipindi hewani ni Afya na Mimi, na leo hii tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa wasiwasi. Fursa unayo ya kutuma ujumbe wako mfupi na kuuliza chochote kuhusiana na ugonjwa huu ambao tunauzungumzia kwa siku ya leo. Kwa tunaendelea mbele, Na kipindi hichi cha Afya na Mimi, nirudi hapa kwa ndugu Mariam.
Ndiyo.
Tukizungumzia kuhusiana na ugonjwa wa wasiwasi. Je, ugonjwa huu wa wasiwasi, je, kwa upande wa matumizi haya ya mitandao inachangia kwa kiasi gani kuathiri ama kupata huu ugonjwa wa wasiwasi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Matumizi ya mitandao pia yana athari kupelekea watu kupata huu ugonjwa wa wasiwasi.
Mm.
Kama tulivyotangulia kusema kwamba ugonjwa wa wasiwasi ni ugonjwa ambao unaweza kumpata mtu yoyote, vijana, wazee, watoto, kwa sababu ya tofauti tofauti.
Mm.
Lakini matumizi ya mitandao yanaathiri kwa namna tofauti, ikiwemo kwamba mtu anakuwa anatumia muda mwingi mitandaoni, pengine huko mitandaoni anapata taarifa ambazo za kutisha, za kumpa pressure, na kama tulivyotangulia kusema wanawake pia wanaathiriwa sana na ugonjwa huu wa wasiwasi.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaenda mtandaoni kupata habari ambayo pengine yule mwanamke ikawa inamuathiri, labda kujilinganisha na watu wengine, tayari pia anaweza kuathirika kwa namna hiyo.
Mm. Sasa. Mm.
Lakini vile vile anaweza kuambiwa kuna hii, yaani ile taarifa manake akaichukua akaibeba, ikamfanya mpaka akawa anapata wasiwasi kutokana na zile taarifa za mitandaoni. Na mara nyingi wanawake wanapata hii tabia ya kujilinganisha manake.
Sasa.
Unaweza ukaambiwa umri wa kuolewa bwana miaka 22, wengine mara ukifika miaka 30 huna soko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikampa mtu wasiwasi mpaka mimi na miaka 30, mimi na hivi tayari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vinaathiri mpaka shughuli zake za kawaida, ama ile anapojichukulia. Wengine mpaka wanakuwa mtu anajiona mimi labda thamani yangu imeshuka, ama sifai, ama nina kasoro kutokana na tabia hii ya kutumia sana mitandao.
Okay. Mm.
Tunasema kwamba mitandao ni mizuri, ila namna ambavyo watu wanaitumia inaweza ikawa inaathiri afya zetu.
Mm. Sawa sawa, unakuta kama kuna mtu kama hivi anajitenga baadhi ya kazi ama baadhi ya sehemu anajitenga kutokana na kile pengine labda amekiona ama pengine labda kile kitu kinamhusu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na je, huu ugonjwa wa wasiwasi kwa hiyo unaweza kwamba mtu akashindwa vile kufanya kazi ama pia masomo yake pia anaweza kama kwamba asifanye vizuri.
Sawa sawa, ugonjwa wa wasiwasi unapelekea hivyo kwa sababu yani mtu saa nyingine anakuwa anashindwa hata ile kusimama mbele akazungumza, kwa sababu ugonjwa wa wasiwasi uko aina nyingi, lakini kuna ile society tunasema anxiety disorder, maanake social anxiety disorder.
Mm. Sasa. Okay. Mhm. Mm.
Hii inakuwa ni mtu anakuwa anashindwa kusimama mbele za watu akazungumza, yani kama vile speech, labda presentation, mtu anaogopa, anatetemeka, wengine mpaka wanazimia kutoka mbele ya mtu tu, labda vile akaongea vile akatoa mawazo yake, anakuwa anashindwa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo inaathiri sana.
Sasa. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, sasa pia una fursa ya kupiga simu na kuuliza chochote kuhusiana na ugonjwa huu wa wasiwasi. Ni tukitizama kwa upande wa SMS hapa pia, maana kuna mpenzi mtazamaji ananisisitiza juu ya SMS yake kusomewa.
Ndiyo.
Anasema, salamu alaikum, mimi nauliza tu maana ya ugonjwa wa wasiwasi. Atakuwa amechelewa kufungua televisheni yake.
Ndiyo.
Tungerejea kidogo hapa maana ya ugonjwa wa wasiwasi.
Haya, asante sana. Tunasema according to Diagnostic Statistical Manual Mental Health 5th edition, yani DSM-5, tunasema kwamba ugonjwa wa wasiwasi ni ile hali ambayo mtu anapata hofu kupitiliza, anapata wasiwasi uliopita kiasi, lakini vile vile anapata mabadiliko ya tabia kutokana na hali hiyo tayari.
Mm. Mm. Mm.
Na kiujumla, maana yake mtu akiwa na huu ugonjwa inawezekana ikawa kuna hatari ndogo, lakini kwake yeye akawa anaiperceive, manake kama anaiona hatari kubwa.
Mm. Kubwa sasa.
Mfano, anaweza akawa labda yupo nyoka mdogo tu, lakini sasa vile yeye ndo ana hofu ya yale nyoka, tunasema labda specific phobia, ana hofu ya nyoka.
Mm. Mm.
Sasa kijoka kidogo tu kwake yeye akareact kama bonge la joka, akapiga makelele, akafanya yani vitu ambavyo mpaka watu wengine wakashangaa, mbona nyoka mdogo, lakini kumbe yeye ni ile hofu ambayo tayari yuko nayo, maanake ni ugonjwa tayari. Ndiyo.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, fursa unayo ya kupiga simu pia na kuuliza chochote kuhusiana na ugonjwa huu wa wasiwasi. Fursa unayo ya kupiga simu lakini pia kutuma ujumbe wako mfupi kuhusiana na ugonjwa huu wa wasiwasi. Ikiwa tunaendelea mbele, nije hapo kwa ndugu Hatibu. Ugonjwa huu wasiwasi kwa mtu ambaye ataweza kujitambua vipi kwamba yeye ana ugonjwa huu wa wasiwasi?
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Ili mtu Au vitu gani vinaweza kumfanya mtu ajitambue kwamba yeye ana changamoto ya wasiwasi?
Mhm.
Hapa tunaangalia ni yale mabadiliko ambayo mtu anayapitia. Kwa mfano, labda tukiangalia kwenye academic context, kwenye upande wa elimu, darasani anaweza kawa amenyanyuliwa labda jaribu, lakini anashindwa kuuliza.
Mm. Mm. Sasa.
Muda mwingine anaweza kuwa hajafahamu, lakini vile kunyanyua kidole tu kumuuliza mwalimu, mwalimu hapo rejea, basi kwake inakuwa ni changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii pia ni dalili ya wasiwasi.
Changamoto. Mm. Mm.
Lakini kwa mfano tukirudi kwa watoto wadogo, sababu ugonjwa pia unaathiri, tumesema watu wa nyanja mbalimbali ikiwemo watoto.
Mhm.
Kwa hiyo kwa watoto zaidi, maanake wao wanakuwa hawajisikii vizuri, ama hawako comfort endapo watatenganishwa na wazee wao, kwa maana kucheza itakuwa hachezi vizuri, lakini ikibidi kusoma basi itakuwa hasomi.
Okay. Mm. Mm. Sasa. Mm. Mm.
Muda mwingine anajisikia kama yani yule mzazi wake hataonana naye tena, au ataumwa au atakufa.
Mm.
Muda mwingine anafikiria hivyo, ambayo hii tunasema ni separation anxiety. Maanake kwa maana yeye ukimtenganisha tu na wazazi atakuwa ana hiyo hofu.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande wa watu wazima utajijuaje kwamba mimi nina anxiety?
Sasa.
Maanake ni vitu ambavyo ni vya kuonekana. Kwa mfano kazini. Kazini pia mnaweza mkawa mnafanya zile meeting za ingine, inategemea na ratiba ya sehemu husika. Lakini maybe Jumatatu mnakutana wafanya kazi nyote, lakini wewe toka kikao kinaanza mpaka kinamaliza, yani umekuwa mpenzi msikilizaji tu, huchangii chochote.
Mm. Mm. Okay.
Maanake ile pia ni dalili ya anxiety.
Sasa.
Lakini hii anxiety tunasema haiwi labda kutokana na, yani haichochewi labda kutokana na yale mazingira, au labda mtu katumia madawa, maybe ni mlevi, mtu anatumia madawa ya kulevya.
Mm. Mm.
Hapana.
Yeah.
Yani ili tuseme ana anxiety, maana yake itokane na natural condition, maana yake ni yeye kama yeye, sio kwamba alitumia madawa ya kulevya kisha akawa na hofu tukasema huyu ana nini anxiety.
Mm.
Maana yake tunasema ni induced, itakuwa imechochewa kutokana na ile medication au yale madawa ambayo anatumia.
Mm.